Jioni hii hapa tunaambiwa kwamba takribani watu 48 wameuawa kule Gaza huku zoezi la chanjo likiendelea. Makumi ya watu wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza ambako kunaendelea pia zoezi la chanjo ya polio kwa watoto. Katika kipindi cha muda wa saa 24 zilizopita, shambulizi la Israeli huko Gaza limesababisha vifo vya Wapalestina wasiopungua 48 kufuatia mapigano pamoja na kundi la Hamas, na hivyo kufanya idadi ya jumla ya waliouawa huko Gaza tangu kuanza kwa mzozo huo Oktoba 7 kufikia watu 40,786, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya ambayo inadhibitiwa na Hamas. Hayo yanaripotiwa wakati Israeli pamoja na Hamas wakikubaliana kusitisha mapigano kwa muda wa siku 3 kuanzia siku ya jana Septemba mosi ili kupisha mchakato wa chanjo ya polio kwa watoto takribani 640,000 wa Gaza wenye umri chini ya miaka 10. Hata hivyo, hakuna ukiukaji wowote wa makubaliano hayo ulioripotiwa karibu na vituo vya kutolea chanjo. Lakini shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limerejea wito wake hivi leo wa kuwepo mara moja usitishwaji wa mapigano ili kuhakikisha kampeni hiyo ya chanjo ya polio kwa watoto inafanikiwa kwa usalama. Mwenyekiti wa kamati huru ya usimamizi pamoja na ushauri katika mpango wa dharura wa afya wa IOAC, Profesa Wid Amar amesema Umoja wa Mataifa uliomba kusitishwa kwa mapigano ili kuwezesha kampeni ya chanjo ya polio huko Gaza, na kuna aina fulani ya mwitikio mdogo. Mashirika ya WHO, UNICEF pamoja na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa yanajaribu kukabiliana na hali hii ili kuendelea na zoezi hilo la chanjo. Wakati hayo yakiendelea Gaza, kule mjini Tel Aviv tunaambiwa mahakama ya wafanyakazi ya Israeli imeamuru kusitishwa kwa mgomo. Wanasema mgomo huo uliitishwa na chama kikuu cha wafanyakazi nchini Israeli ili kuishindikiza serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuunga mkono makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza, ambayo pia yatafanikisha kuachiliwa kwa mateka waliosalia mikononi mwa kundi la Hamas. Mahakama hiyo imesema kwamba mgomo huo ambao umekwamisha shughuli mbalimbali za kijamii umechochewa kisiasa. Uamuzi huo wa mahakama unakuja baada ya waziri wa fedha Bezalel, ambaye pia ni kiongozi wa siasa za mrengo mkali wa kulia anayepinga usitishwaji wa vita huko Gaza, kuitaka mahakama hiyo kuchukua hatua ya kupiga marufuku mgomo huo, na akisema kwamba haukuitishwa kwa sababu za kiuchumi. Ndugu za mateka wamekuwa wakishutumu utawala wa Netanyahu na kutolitilia maanani suala la kurejeshwa kwa mateka. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba makubaliano ya kurudisha mateka walioko kule Gaza yako karibuni. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani iko karibu sana kufanikisha pendekezo jipya la kurudisha mateka kati ya Israeli pamoja na Hamasi, huku kukiwa na ripoti kwamba litakuwa ni pendekezo la mwisho. Rais wa Marekani pamoja na Kamala Harris, makamu wake wa rais, wamekutana na wapatanishi katika ikulu ya Marekani kutafuta juhudi za hivi punde za kupata kusitisha vita huko Gaza na kurejea kwa mateka ambao wanashikiliwa na Hamasi. Katika hotuba yake katika ikulu ya White House siku ya leo, Biden amemkosoa Benjamin Netanyahu akisema kwamba haamini kuwa kiongozi huyo wa Israeli anafanya vya kutosha ili kupata mapatano. Hayo yanakuja baada ya Israeli kupata miili 6 ya mateka huko Gaza siku ya Jumamosi. Vifo vyao vimesababisha maandamano makubwa nchini Israeli kutokana na wale ambao wanakosoa jinsi Netanyahu anavyoshughulikia vita vya mzozo huo wa mateka. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba mwanamume mmoja ameshutumiwa kwa kuajiri watu asiowajua kumbaka mke wake. Mwanamume mmoja amefikishwa mahakamani nchini Ufaransa kwa kumpa mke wake dawa za kulevya na kumbaka mara kwa mara na pia kupanga wanaume wengine kadhaa kumbaka. Mshtakiwa huyo aliyetajwa kwa jina la Dominique P mwenye umri wa miaka 71 anashtakiwa kwa kusajili watu asiowajua katika mitandao kuja nyumbani kwake na kumnyanyasa kingono mwathiriwa kwa zaidi ya muongo mmoja. Mwanamke huyo alikuwa ametulia sana hata hakujua kuhusu unyanyasaji huo ambao walirudia. Mawakili wake wanasema kesi hiyo imeitia hofu Ufaransa kwa ukubwa pamoja na uhalifu huo wa kutisha kabisa.
Polisi waligundua ubakaji 92 uliofanywa na wanaume 72, 50 walitambuliwa, kushtakiwa na wapo mahakamani pamoja na mume wa mwathiriwa. Mwathiriwa ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 72 alifahamu kuhusu unyanyasaji huo mwaka wa 2020 baada ya kufahamishwa na polisi. Kesi hiyo itakuwa ni jambo la kutisha kwake, alisema wakili wake Antonia Comas, kwani itakuwa ni mara ya kwanza kuona ushahidi wa video wa unyanyasaji huo. Kwa mara ya kwanza atalazimika kuishi kupitia ubakaji ambao alivumilia zaidi ya miaka 10, aliambia shirika la habari la AFP. Jamaa huyo alichunguzwa na polisi baada ya tukio la Septemba 2020 wakati mlinzi alipomkamata akipiga picha kwa siri chini ya sketi za wanawake watatu katika kituo cha maduka. Polisi kisha walipata mamia ya picha za video za mke wake kwenye kompyuta yake ambapo alionekana kupoteza fahamu. Picha hizo zinadaiwa kuonyesha makumi ya mashambulizi katika nyumba ya wanandoa hao. Unyanyasaji huo unadaiwa kuanza mnamo mwaka wa 2011. Na tunaambiwa kwamba mfanyakazi wa zamani katika huduma ya watoto amekutwa na hatia ya kuwadhulumu makumi ya wasichana. Mfanyakazi wa zamani wa huduma ya kulea watoto nchini Australia amekiri kosa la kubaka na kuwadhulumu kingono makumi ya wasichana wadogo chini ya uangalizi wake kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Ashley Paul mwenye umri wa miaka 46 amekiri kutenda makosa 307 katika vituo vya kulea watoto huko Brussels pamoja na Italia kati ya mwaka wa 2003 mpaka 2022. Mahakama imesikiliza kesi yake siku ya leo Jumatatu. Wengi waathiriwa walikuwa chini ya umri wa miaka 12, mahakama iliambia mshirika na hakimu wamechukua muda wa saa 2 kusoma mashtaka yote dhidi yake. Hapo awali polisi wamwelezea jamaa huyo kama ni mmoja washukiwa sugu wa kudhulumu watoto nchini Australia. Tunisia, mpinzani wa rais wa Tunisia amekamatwa. Wanasema polisi nchini Tunisia wamemkamata mmoja wa wapinzani wawili walioidhinishwa kuchuana na rais aliyepo madarakani Kais Saied katika uchaguzi wa mwezi ujao, timu ya kampeni ya mgombea huyo imesema. Ayachi Zammel ameshikiliwa mapema siku ya leo Jumatatu kwa madai ya kugushi maelezo ya kumuunga mkono Ahmed Abedi Jawad, aliambia shirika la habari la Reuters. Shirika la kutetea haki za kibinadamu lenye makao yake makuu mjini New York la Human Rights Watch limesema mwezi Agosti kwamba mamlaka imewaweka kando wagombea wanane ambao wanatarajiwa katika uchaguzi wa Oktoba 6 kupitia mashtaka pamoja na vifungo. Wiki iliyopita mahakama ya juu zaidi ya Tunisia ilisema kwamba wagombea watatu ambao walikuwa wamezuia kuwania tume ya uchaguzi wanapaswa kurejeshwa. Kukamatwa kwa kiongozi huyo kunakuja huku Rais Saied aliye madarakani tangu mwaka 2019 ambaye alisimamisha bunge na kumfuta kazi waziri mkuu anakabiliwa na shutuma za kujaribu kupunguza idadi ya wanaoruhusiwa kugombea dhidi yake.